Kwa jina naitwa Rajab Bori, ni makamu wa rais wa chama cha Tennis Tanzania. Leo hii tumekutana kutambulisha kwamba mashindano yetu ya Junior ITF Junior under 14, 14 and under yanaanza kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 13. Kutakuwa na ligi 1 na ligi 2, inakuwa ni vitu viwili kwa pamoja vitafanyika. Wiki ya kwanza ndio itafanyika, itaanzia tarehe 6 ni ligi 1, alafu tutamalizia na hiyo ligi 2 mpaka tarehe 13. Kwa hiyo mashindano haya pia tuliyafanya mwaka jana ya junior kama hivi, na yanashirikisha nchi za East Africa na kati, nchi za East Africa na kati. Kwa hiyo ni mashindano makubwa na ni opportunity kwetu sisi kuyapata haya mashindano, kwa sababu ni nchi nyingi zinagombea kupata mashindano haya ya Junior East Africa kama hivyo. Kwa hiyo tumefanikiwa kuyapata haya mashindano, tunaomba tu wadau, na kama tukipata fursa pia ya watoto wetu wote watambue kwamba watoto wenzao wanawakilisha nchi, kuanzia angalie na wazazi, ili wawapushi watoto waingie kwenye mchezo wa tennis, kwa sababu kuna michezo mingi, sio lazima iwe football au kuna michezo kama wa tennis pia ni mchezo unahesabika kitaifa. Kwa hiyo tunaomba watoto wote na wazazi waone ili wawape watoto opportunity ya kuja kucheza mashindano haya, kuja kuchezea mchezo wa tennis ambao tunao makocha na tuna program za mashuleni pia. Tungeomba zile shule ambazo zinahusika wapate hata siku moja ya weekend, watoto waje waangalie mchezo wa tennis na wenzao. Nchi kama takriban 8 zinazoshiriki na Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo haya mashindano ni ya kinchi, tuseme ni ya pointi ya kinchi, na kama tutafanya vizuri anatuweka sisi nafasi nzuri sana ki ranking ya East Africa. Na vile vile kuna nchi nyingine ambazo zitaleta watoto ambazo kutafuta point kama Egypt na ambazo ziko nje ya East Africa, nazo zinakuja kwa ajili ya kupata point vile vile.
Sawa. Tumaliza wewe, kuna mwingine anaongea mwingine?
Kiuongozi hapo kidogo nitaingilia kwa swala la makocha kidogo. Kiuongozi tumejipanga ndo kama hivi, na bado tunahitaji wadau wajitokeze kutupa nguvu zaidi ili mashindano haya yawe makubwa kuzidi hata hizi nchi za East Africa zilizowahi kuyahozi ya mashindano. Kwa hiyo bado tunahitaji nguvu zaidi kutoka kwa wadau, na vile vile tunashukuru kwamba kumpata kiongozi wa nchi mama yetu ambaye naye ni mdau wa michezo, anapenda michezo. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi tuombe haya na tuombe mengine zaidi, na pengine mwezi wa 6 na wa 7 pia tutakuwa na mashindano ya Davis Cup ambayo ni ya dunia kwa upande wa Afrika, zone ya Afrika, zone ya 5. Pia timu yetu itaenda kushiriki na Billie Jean King kwa upande wa wanawake zone ya 4 wataenda kushiriki nje. Kwa hiyo sisi tunaomba wadau wote, ikiwepo tumepata fursa nyingi ya kusaidiwa na serikali, hasa ikiwa inaongozwa na BMT. Wao ni wadau wetu wa karibu. Kwa hiyo tunaomba pia wadau wengine binafsi wajitokeze kutupa jeki kidogo, kwa sababu kwa wiki hizi mbili mashindano haya wiki ni ndefu ambayo yatahitaji gharama kubwa na kila kitu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wachezaji wako vizuri, walicheza mashindano juzi Morogoro. Kwa hiyo tuna na kocha ataelezea zaidi jinsi gani timu imekaaje timu.
Sawa. Kocha jivute katikati.
Liwa ni kocha wa vijana wa under 14. Tuko vizuri mpaka sasa, timu yetu tunafanya maandalizi yote mpaka leo, tunafanya maandalizi ya mwisho, vijana wangu wako vizuri na tunashukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kuweza kupata mashindano haya. Mashindano ndio mara kwanza kufanyika Tanzania ya under 14. Miaka yote tunaenda kufanyika Kenya, Burundi, Rwanda, lakini safari inafanyika kwenye nchi yetu, na tunahitaji tutafanya vizuri zaidi ya miaka yote iliyopita.
Na vijana wapo katika hali nzuri, kama nilivyokuambia, tunafanya maandalizi yote na tuko kwa maandalizi ya mwisho, na vijana watafanya, tuna timu mbili, tuna timu ya wasichana na tuna timu ya vulana, na watoto wetu wapo katika hali nzuri. Tutahitaji hapa tuko nyumbani, tutafanya vizuri zaidi ya miaka.
Unafanyia kazi.
Tutafanya kwenye technical physical training, kwenye psychology, sababu mashindano ni ya watu kutoka nchi tofauti, vitu vingi tumekaa kwa wakati mmoja.
Sio kuna vijana wangapi?
So far tuna vijana kama wavulana tupo kama 8 na wasichana kama 6.
Kwa majina anaitwa Hassan Chande, ni mjumbe kwenye chama cha tennis Tanzania. Kwanza la kwanza tunapenda kushukuru Shirikisho la Tennis Duniani na Shirikisho la Tennis Afrika kutupa dhamana ya kudhamini kuandaa mashindano ya ITF Grade 3, ndio kwa mara kwanza tunaandaa, kwa hiyo ni heshima kubwa sana. Lakini kingine pia tunashukuru Baraza la Michezo na wadhamini wote ambao walijitokeza kuunga mkono kwenye hili swala.
Maisha ndio.
Mimi imeisha ni haya tu.
Mnapa morali gani vijana kuelekea mashindano haya? Timu ifanye vizuri, maana hii ndio kama sio mara ya kwanza ya pili mna host afu unatoka kapa. Haya bado, lakini ile ya kwanza ilitoka kapa.
Ile ni swali au pongeza kawaida?
Si ndio swala nakwambia, yani mwanzo tulikuwa wenyeji hivi hivi. Hatukufanya vizuri kama Tanzania. Sasa hii pia watoto hivyo hivyo, lakini nyinyi kama viongozi TTA mnaonaje?
Kwa sasa hivi timu tumeandaa vizuri sana kama kocha alivyoelezea hapo awali. Timu tumeandaa vizuri sana na timu imetoka Kenya mwezi uliopita, lakini pia na tumekuwa na mashindano mengi sana ndani yamesaidia wachezaji wetu kuwa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo mimi ninaamini kwenye mashindano haya tutafanya vizuri kwa sababu kwenye ITF ama kati kuzungumzia mashindano ya grade 3 ni mashindano makubwa sana. Na maana tunaona nchi nyingi sana za Afrika zimekuja kupambania hizo pointi. Kwa hiyo kwa upande wa timu yetu vijana wako vizuri. Tusubirie Jumapili mtaona vijana. Yeah.
Mmejiandaje pia kwenye kuratibu kila kitu kwenye sawa, kwa sababu tunafahamu tuna uhaba wa mashindano makubwa ya tennis hapa, na kupitia mashindano kama haya washikadau wengine wanakuja kujifunza kupitia uandaaji wa shindano kama hili.
Kwenye masuala ya kuandaa tumejipanga vizuri, maanake tunashirikiana karibu sana na baraza. Kwa hiyo kuanzia usafiri, kuanzia pia na maradhi, lakini pia tunashukuru pia na klabu ya Gymkhana kupitia uongozi wao wa tennis kutupa ruhusa kutumia viwanja vyao. Kwa hiyo kwa jumla maandalizi yote yako vizuri.